Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Haya, drama za mapenzi kati ya Marioo na Paula zimeendelea na wameendelea kuachia mapicha picha, mavideo ya kimahaba ambayo yameendelea kutengeneza headline na kufanya story mob kwa social media, huku pia muda huo huo yakifanya mambo mengi sana yameendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii. Of course, leo kunacho trendi ni hizo picha za supermarket za Paula na Marioo wakiwa kwenye mahaba mazito, zimemfanya mpaka Juma Lokole ametia neno akimnanga Rayvanny na Fahyma kwa kusema kuna watu wakiona hivi kesho futuhi linaendelea. Sasa kesho utasikia Bimkora ana mimba hewa. Sasa anadai kwamba eti Rayvanny na Paula wakiona hiki ambacho Marioo pamoja na Paula wanakifanya watachanganyikiwa na kesho wataanzisha drama nyingine, huku pia akidai kwamba bibie Fahyma itabidi aigize kwamba ana mimba ili kuendelea kukeep up na femi ambayo Paula anaipata akiwa na Marioo. Hii ni kauli ambayo ameitoa Juma Lokole, ikawafanya wadau mbalimbali wakatoa maoni yao ambayo yamekuwa gumzo na yakafanya story mob kwa social media. Na yasoma maoni yao, wakati huo huo pia nakupa wewe fursa ya kutoa pia maoni yako hapo kwa comment section. Fanya hivyo na mimi nitapita kusikia maoni yako. Kuna shabiki amesema kuna watu huwa wanajifanya wao malaika wa zamu, kumbe wameanza kutoka na wanaume toka wakiwa na miaka 11 na sehemu za siri zinajulikana na kijiji, lakini wako hapa kumsema Paula na Marioo. Mwacheni aenjoy na Marioo wanapendana sana, inaonekana tu. Kuna huyu mwingine amesema we bwana, hawa tukoshe, hatujawapenda. Wengi wanaonekana kutokufurahia kapo. Kuna mwingine anasema into this inaonekana kama Rayvanny amepanic sana. Huyo kasema hivyo, lakini kuna mwingine, lakini hata wewe ulipaa anko wako hawezi kuachika, hatujasahau ujue. Huyo anamchamba Juma Lokole akidai yeye alimshadadia Paula akidai hataweza kuachwa na Rayvanny kamwe. Imekuwaje? Unasema kweli huyu mtoto atachoka mapema sana, sio kwa ubaya, ila yupo spidi ya 240. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine pia amesema futuhi lazima tena, ukikumbuka alivyogharamikia mtoto lazima apate futuhi. Alipeleka Uturuki lakini wapi? Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine anasema hiyo nyimbo inatoka lini? Huyu Marioo hatukumpendea kiki asige. Huyo anauliza nyimbo ambayo anatoa Paula na Marioo itatoka lini, na haya mambo ya kiki hayampendezi Marioo, kwa hiyo haachani nayo. Maoni ni mengi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo. Tafadhali endelea kuchukua muda wako kwa kuja hapa kunifuatilia. Subscribe, like, comment tafadhali, pia share ili na wengine waje hapa kujumuika na sisi tuyajue mengi. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na kwa heri.